Na mtazamaji, karibu, ikiwa ni siku ya Alhamisi, na kama unavyojua siku ya Alhamisi ni siku ya maskani ambapo tunawaleta mawaziri tofauti tofauti ili watueleze kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika wizara. Hakuna kitu muhimu sana kama taifa kuweza kujivunia rasilimali ambazo Mungu ametujalia nazo. Na rasilimali hizi ni sawa na madini ambayo yapo, na pia vile vile moja ya rasilimali ambayo ni ya muhimu zaidi ni kama vile bahari ambayo tuko nayo, na swali ambalo linaibuka ni kwamba inatusaidia vipi sisi kusukuma gurudumu hili la maisha. Mtazamaji, ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, madini yapo tu, si haba. Ukitembea sehemu tofauti tofauti utakuta kwamba yapo madini ambayo ndugu zetu wanajivunia katika maeneo yao. Kuna wale ambao wanakwenda kuchimba madini yao katika migodi, lakini bado kuna mengi wanataka yafanyiwe kazi ili wafaidike na migodi ile, na pia vile vile kuna wale ambao wanaamka kwenda kuvua samaki ima baharini ama wengine kule kwenye maziwa ili wapate riziki ya kusukuma gurudumu la maisha. Hawa pia vile vile wanatarajia kupata usaidizi, mambo yaboreshwe ili wao waweze kufaidika zaidi. Mtazamaji, katika siku hii ya leo atakuwa si mwingine ambaye atakuwa anatusaidia kutueleza amefikia wapi na huu utajiri ambao wananchi wamekuwa wanasema wanaukosa utapatikana vipi. Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini na uchumi wa bahari na maziwa ndiye ambaye leo hii tutakuwa tuko naye hapa studioni ili kuweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na yale masuala ambayo yanakuona kwamba amesema mapema ndio best, na tayari ashafika katika studio zetu. Anasema kwamba hapa ni maskani na hapa pia job. Karibu sana waziri katika studio zetu hizi, kitumai kwamba kila kitu kiko shwari.
Mbona leo unafanya show bila wife?
Leo niko peke yangu waziri, karibu sana. Na labda pengine kwa kuuliza tu, maanake mara ya mwisho tukifanya mazungumzo mimi na wewe ilikuwa bado haujavaa joo la uwaziri. Sasa hivi unavaa joo la uwaziri kabisa.
Utumishi.
Ilifikiaje kuvaa joo la uwaziri?
See, it's called what? A call to duty. Umeitwa utumikie umma. Na nimeitika. Ndio maana niko hapa sasa kwa kutumikia taifa letu na umma wa taifa letu.
Naam, kwa hiyo ni mwito ambao umeweza kuupata, na kwa misimamo yako ambayo watu walikuwa wanaijua katika wakati wa nyuma hadi kufikia sasa, ni mwito ambao unaenda kuufanya kwa wewe mwenyewe kwa taifa lako, ama ni mwito ambao una masharti fulani, ama ni mwito tu?
Unajua, it cannot be tied. Si lazima ilinganishwe na masharti yoyote, kwa sababu mfano ni kwamba kama mimi nikiwa nina uwezo wa kutumikia, na hapo awali nilikuwa nasema nataka kuona jambo linafanywa kimpango huu, na Mungu akupatie nafasi ya kulifanya wewe mwenyewe, ni bora, so that you can be able to do it rather than just talk about it. So hii opportunity imekuja, it is now for us ambao tulikuwa tunasema tunataka lifanywe hivi, lifanywe vile, tuko sasa ndio tulifanye.
Weza kulifanya. Kwa hili alikuzuii chochote na ndoto zako ulizonazo za kesho na kesho kutwa?
Na kesho kutwa, unajua muda, Mungu akikupatia muda, kesho na kesho kutwa, you have bado ambition, lazima uwe nazo, ndoto. So bado kuna future, but for now we work for the Kenyan people.
Sema kitu mtazamaji, leo anasema kwamba ndoto zipo hazijaondoka, na sasa hivi kwamba anatumikia taifa, lakini ikifika wakati wa kufanyia kazi ndoto zake, bila shaka tutakualika.
Binadamu ambaye hana ndoto hana mpango.
Hana mpango. Na mtazamaji, ndio waziri wetu ambaye katika siku ya leo atatueleza mengi. Kumbuka ni wizara moja muhimu tena muhimu sana. Sio tu kwa sababu ni muhimu kwa eneo ambayo ameweza kuzaliwa, lakini ni muhimu kwa taifa zima hili letu kwa ujumla. Amefikia wapi? Ni hatua zipi ambayo ameweza kupiga? Ni matunda gani ambayo anayaona? Na pia kama kuna baadhi ya changamoto atueleze, hizi ndio changamoto ambazo zinanikwamisha mimi kama waziri kuweza kutekeleza kitu kimoja ama A, B, C. Yote kwa tunazungumza naye baada ya muda usio kwa mrefu. Zungumza nasi kwa nambari ujumbe fupi. Hapa ni maskani, sisi kama hatusemi kitu, anasema hapa ni job tu mtazamaji. Lakini kwanza nataka tuanze na vidokezo ili nimpe fursa naye waziri ajipange, ambapo mwelekezi wangu ambaye ni Ibrahim kwa sasa hivi anasema tupate kitambulisho, alafu baadaye tuanze maskani.
Naam, karibu mtazamaji kwa vidokezo vichache ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana Butere wamesusia hafla ya maigizo yanayoendelea katika shule ya Lions jijini Nairobi. Wanafunzi hao wamedinda kuigiza tamthilia ya Echoes of War baada ya umma kuzuiwa kuhudhuria hafla hiyo. Tamthilia hiyo inahusu masuala ya uongozi nchini na maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyoshuhudiwa mwaka jana. Wanafunzi hao waliamua kuimba wimbo wa taifa na kisha kuondoka kwenye jukwaa. Mwanahabari wetu Evans Asiba na Mary Nyambura wanafuatilia matukio hayo kwa karibu, na sasa tutakatuungana nao moja kwa moja ambapo unamuona mwenzangu Evans Asiba. Tufahamishe kwamba nimeona kwamba jana walikuwa wanasema hawajapewa nafasi ya kujitayarisha na mchezo wao, na katika siku ya leo jana pia tukaona aliyeuandika mchezo huo Cleophas Malala akirai maafisa wamruhusu waingie ili akawatayarishe akiwa na agizo lile kutoka mahakamani. Asubuhi ya leo taarifa ni kwamba wamedinda ama wamesusia. Nini kimechangia, Evans Asiba?
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba wanafunzi hao wamesusia kufanya au kushiriki katika shughuli hiyo, lakini kwangu ukiangalia kwa mtazamo wale ambao walikuwa pale si kususia vile, kwani kwendo mwendo wa saa 11 asubuhi maafisa wa usalama walikuwa zaidi ya watu wale ambao walikuwa pale kwa jumla wanafunzi na hata wale walimu, ikiashiria kwamba usalama ulikuwa juu na ikawa tishio kwao. Lakini sasa hivi ni kwamba ilipotimia mwendo wa saa 2:30 walipewa nafasi ya kufanya nafasi ile kusema tuko uigizaji huo, lakini wao wakasema kwamba hawataigiza. Walichofanya ni kuimba wimbo wa taifa. Lakini sasa hivi nitakuwa nikizungumza na wakili anayesimamia shule hiyo ya wasichana ya Butere na vile vile pia waziri wa zamani Eugene Wamalwa ambao wamekuwa hapa karibu na shule hiyo akijaribu tu kuangalia pengine hali ni vipi. Pengine tu Waziri Echesa, ukianza kwa kutuambia, kutuchorea tu picha hali ilivyo kufikia sasa, hali vipi kwa shule hii ya Butere na nafasi yao imekuwa ipi?
Asante sana. Leo asubuhi wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere wamefika kwa shule ya msingi ya Lions hapa Nakuru na lengo la kushiriki kwenye mchezo wa kuigiza. Wamefika kufuatia amri ya Mahakama Kuu iliyokaa kule Nyamira. Mahakama Kuu ilisema kwamba wanafunzi hawa waweze kufika pamoja na walimu wao na mwelekezi wao wa mchezo ili aweze kuwaelekeza na waweze kutumbuiza taifa kwenye tamasha za kitaifa za kuigiza. Lakini walipofika, tofauti na siku nyingine, leo waandalizi walikuwa wamejiandaa kuanzisha ratiba mwendo wa saa 12:30 walipotaka wasichana hawa waweze kufika kwenye stage ili waperform. Lakini wakati walipofika stage hatukuwa na vile vifaa maalum vya kuwasaidia kwenye mchezo wa kuigiza kama desturi ya mchezo huo. Kwa mfano, hatukuwa na yale mapambo kwenye lugha ya Kimombo deco, hatukuwa na vile vitoa sauti, sound system, hatukuwa na costumes, yale mavazi ambayo wanapaswa kuyavaa wanapoigiza. Wanafunzi wale hawakuwa na hivyo vyote kwa sababu gari lao lilizuiliwa kuingia. Gari lililokuwa na hivyo vifaa lilizuiliwa kuingia. Wakauliza kwamba waruhusiwe kucheza pindi tu wanapopata hivyo vifaa. Ilipofika saa 1:30 vifaa hivyo vilikuwa havijafika. Saa 2 kamili wakalazimishwa kuigiza bila ya hivyo vifaa, licha ya kwamba ratiba kamili huanza saa 2:30. Kwa hivyo ilipofika saa 2:30 na wamewekwa chini ya msukumo wa kuigiza, wanafunzi wale kwa hali ya uzalendo wa kipekee walienda kwenye ukumbi, wakaingia kwenye stage, wakaimba wimbo wa taifa na baadaye wakatoa semi zao kwa waamuzi wa staha wakiwaeleza ni kwa nini hawawezi igiza, na baadaye wakatoka. Walipotoka kule nje, kawaida ya wanafunzi wakamwomba dereva wa gari lao aweze kusimamisha ili waweze kununua maji waweze kushughulikia kiu. Waliposhuka, maafisa wa polisi zaidi ya 50 walifika hapo na kuwatawanyisha kwa vitoa machozi. Kwa hivyo tunapoongea sasa hivi wanafunzi wametawanyika, wengine wamepelekwa kule Kiborok waliokuwa kwenye basi, wengine wamekimbilia kule Lions Primary, wengine wako kwenye soko la Nakuru. Walimu wao wanashughulika kuwaleta pamoja ili waweze kuwapatia mwelekeo. Lililotendeka leo ni kwamba ni hujuma kwa wanafunzi wa taifa hili, ni hujuma kwa katiba ya taifa hili na hujuma kwa sheria za taifa zinazohusu watoto, sheria za ukanda na sheria za kimataifa. Kama mawakili tutarejea Mahakama Kuu kueleza mahakama kwamba Mkurugenzi ukanda wa Wizara ya Elimu ukanda wa Magharibi Bwana Abiero amekosa kuheshimu uamuzi wa mahakama. Katibu wa kudumu Bwana Bitok amekosa kuheshimu uamuzi wa mahakama, na wahusika wote wa kiwango cha kitaifa wa huu mchezo wa kuigiza. Kwa hivyo taomba mahakama aidha iwafunge miezi 6 bila kuwatoza faini ama iwatoze faini ya juu ili wawe funzo kwao, wale wakubwa wao na wengine wenye tabia kama zao.
Pengine tu swali moja kwako, au pengine kaa iwapo ni waziri atajibu. Tunajua kwamba mteja wenu ambaye ni mwandishi wa uigizaji huu ambaye ni seneta wa zamani wa jimbo la Kakamega Cleophas Malala yuko korokoroni. Tuambie tu pengine alizuiliwa wapi jana alipokamatwa mwendo wa saa 3:30, na vile vile tu hatima yake sasa hivi inaambiwa kwamba anafaa apelekwe mahakamani. Mashtaka ni yepi ambayo amewekewa?
Asante sana. Cleophas Malala ni rafiki wetu na vile vile sasa ni mteja wetu, na shule hii ya Butere tumekuwa tunaishughulikia mahakamani tukiwa ofisi ya Wamalwa and Echesa Advocates, na Bwana Echesa amekuwa kotini hadi tukapata orders kuhakikisha ya kwamba Butere Girls wanaruhusiwa kushiriki na vile vile kutozuiwa na mtu yeyote. Leo wamezuiliwa, meaning kuna contempt of court. So kama mawakili nataka tuhakikishie shule ya Butere na vile vile mteja wetu Cleophas Malala, tunarudi kotini kuendelea kuwapigania haki yao. Pili, ilistahili Bwana Cleophas Malala na directors wahusike kuwatayarisha watoto hawa, sababu hii ni competition. Ni kama mpira ambao sasa kocha anazuiliwa, timu ingie uwanjani bila kocha wao. Kuanzia jana tumejaribu kushughulikia Bwana Cleo aweze kufikia timu yake, kuwatayarisha, kuandaa kwa mechi ya leo. Jana amechukuliwa, amewekwa ndani hapa Central Police Station. Kufika kule usiku wa manane amehamishwa. Tunavyoongea hivi sasa ako Eldama Ravine, tuko tunaelekea kule kuweza kuhakikisha kwamba anatolewa. Na haiwezekani ya kwamba eti wewe una talanta yako kama ni unabii, una upako wa kunena kwa njia fulani, na hii talanta unapitia michezo ya kuigiza kusaidia watoto, na unazuiliwa wewe kocha kucoach timu yako so that uweze kushinda, lakini hakuna hatia yoyote. Kile tumeanza kuona ni dalili ya udikteta, ni dalili ya udikteta. Tunaanza kurudi enzi zile za Nyayo, tulikuwa na udikteta. Ukiwa na chochote ambacho labda kinakosoa serikali, unaambiwa this is sedition. What you are doing is seditious, unawekwa ndani na hiyo nini yako, kitabu kinakuwa banned. Hatuwezi kubali kama taifa kurudi nyakati za udikteta. Ni kama Afrika kule Kusini, nakumbuka mambo ya Sarafina, watoto walipigwa tear gas wakawawa, Sharpeville massacre. We are seeing the same thing ilifanyika Lang'ata Primary wakati mwenzetu alikuwa naibu wa rais, sasa amekuwa rais. Watoto wamepigwa tear gas wa shule, vile wa Lang'ata Primary walipigwa tear gas. Wale watoto waliingia bungeni 25th of June, majenzi kuweza kuexpress themselves. So freedom of expression has become an endangered species kwa hii serikali, na hiyo hatutakubali. Asante sana.
Haya, pengine kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini mliosikia wawili hawa wakituambia hali ilivyo na sababu kuu ya pengine Malala ambaye ni mwandishi wa uigizaji huo akizuiliwa ndani kufikia sasa hivi, kile ambacho tumeambiwa kwamba anapelekwa mahakamani katika kaunti ya Baringo, eneo bunge la Eldama Ravine, ambapo atakuwa akishtakiwa. Tutakuwa wenye kusubiri na kujua pengine mashtaka atakuwa yepi, lakini kwa muhtasari tu kwa sekunde chache ni kwamba hapo jana kulikuwa na vibwaga ambavyo tumeona wenzetu akiumia, mwenzangu akiwa Miriam Nyambura pia akijeruhiwa kuhusiana na taharuki hiyo ambayo maafisa wa usalama waliokuwa wakijaribu kumkamata ule ambaye ni Malala katika nafasi ile akiwa kama mwandishi wa riwaya hiyo, au niseme tu kwamba uigizaji huo. Ni swala la taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kikaribu na kumjuza mtazamaji wetu pengine baadaye hali itakavyokuwa imeenda. Mie Evans Asiba, kazi kwako Rashid.
Naam, shukran sana Evans Asiba kwa kutueleza na kusikia viongozi wakilalamika na wakishtumu sana kitendo hicho cha mchezo huo Wa Echoes of War kutopewa nafasi ya kuoneshwa na watoto kuonesha vipaji vyao. Nataka tuzungumze na aliyeuandika mchezo ambao si mwingine ni Cleophas Malala, ambaye nazungumza naye kwa njia ya simu moja kwa moja katika kituo cha polisi ili atufahamishe mengi. Ndugu yangu Cleophas Malala, tufahamishe, jana nilikuona usiku ukijaribu kupata nafasi ya kuingia angalau kukutana na wanafunzi uzungumze nao katika maandalizi. Umelala wapi? Umeamkia wapi, Cleophas Malala? Naam, Cleophas Malala, kama unanipata kwa tufahamishe kwamba ulipolala ni wapi na ulipoamkia ni wapi.
Katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine, na sasa hivi bado nimeshikwa pale na polisi wamejaa huku nje, wamekataa kuniambia makosa yangu, hawasemi nimefanya kosa lipi, na nimekaa tu, hawajanionyesha kwamba nitaenda wapi kutoka hapa. So ninangoja tu nione yale ambayo yatafanyika, lakini kusema tu kwamba nakashifu tendo hili kabisa. Hili tendo linafanyika, lakini ni tendo ambalo linafaa lisiwe linafanyika katika msimu huu, na kama tuko na katiba yetu, katiba ambayo inatupatia uhuru wa kujieleza, katiba ambayo inatupatia pia zile right za watoto kuweza kufanya sanaa na kukuza talanta zao. So mimi nimeghadhabishwa sana na tukio hilo la jana, na mbaya kabisa ni kutumia askari ama polisi kughadhabisha watoto wadogo wa shule. Ningependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya yeye mwenyewe awajibike kwa masuala haya, sababu kila wakati tunauliza kwa nini mnakataza mchezo huu usionyeshe, wanasema kwamba ni amri kutoka kule kwenye State House.
Siasa mashule jamani.
So mimi nashangaa Rais, kwa nini unakataa kuonyesha mchezo kama huu uonyeshwe na ilhali hata wewe mwenyewe hujauona? Jambo ambalo linafaa tukuwe tunajiuliza ni kwamba mchezo huu haukujileta hapa kwenye national. Mchezo huu ulifuzu kutoka kule chini kwa sub county ikakuwa nambari 1, kwa county zikakuwa nambari 1, wale adjudicators wa regionals wakaipatia marks 90, 90% of the marks kwamba ikuje hapa national. So kama wale adjudicators 9 kule chini waliona kwamba huu ni mchezo ambao unafaa, kwa nini hapa tukifika nationals tunaambiwa kwamba amri imetoka kwenye State House kwamba mchezo huu usionyeshwe? So ningependa kuomba tu kwamba rais tafadhali awajibike na aruhusu kwamba mchezo huu uonyeshwe, kwa sababu ni haki ya watoto na ni haki ya Wakenya kujua mchezo huu ulikuwa unaongea juu ya nini.
Jambo ambalo nitakuuliza kwa kumalizia ni kwamba wakati umefika kituoni cha polisi umeandika kwamba umefikishwa hapo kwa kosa gani, ripoti gani ambayo umeweza kuandika, na labda pengine kama mawakili wako wamefika, ni kitu gani ambacho kinafanywa kazi kufikia sasa? Kwa kifupi tu ndio nikupe nafasi uendelee.
Sasa hivi sijaambiwa chochote mimi tangu niletwe hapa jana, sijaambiwa chochote kwamba nimefanya makosa gani, nimekalishwa kwenye seli na hakuna jambo lolote nimeambiwa. Mawakili wangu wanajaribu kushughulika kule na DPP kule nje, hawajarudi kwangu kuniambia wamefikia wapi, lakini wamekuwa hapa tangu saa 12 asubuhi na hakuna lolote ambalo linafanyika.
Naam, kwa taarifa ambayo naanza kupa ni kwamba najua kwamba ufuatilii runinga, lakini kwa taarifa iliyopo ni kwamba wanafunzi wale wamesusia ama wamedinda kufanya ule mchezo, wameingia wakaimba wimbo wa taifa na wakaondoka. Taarifa hii imekuvunja moyo ama unaona kwamba walichofanya ndio sawa?
Taarifa hiyo nimeisikia, nimeambiwa na nimenivunja roho sana, kwa sababu sasa unajua vita zetu za watu wazima zisi affect watoto wadogo ambao walikuwa wamekuja kuperform play yao. Mimi ningependa kusema kwamba hao watoto au mimi nawasherekea leo, they have become heroines in our country. Ninawasherekea, wamefanya tendo la uzalendo, na ningependa kuwaambia kwamba bado wako na nafasi ya kuperform play hii. Tunaenda kuhakikisha kwamba tumetumia mbinu zote kabla festival hii iishe, mpaka hao watoto wa perform katika festival hii kwa sababu ni muhimu sana wahakikishe.
Naam.
Nimeambiwa tu kwamba wale watoto ambao walikuja kwamba karibu watoto 15 hawapatikani sasa hivi, sijui wameenda wapi.
Naam.
Sasa sijui nani amewachukua hao watoto.
Okay.
Ningependa kusema kwamba wale watoto 15 ambao hawajapatikana, walimu wao na askari wale ambao walikuwa wamewalinda wawalete na wakuwe salama.
Naam. Asante sana Cleophas Malala, utatufahamisha mengi kitakachoendelea hapo kituo cha polisi.
Na sisi pia tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kujua ni kipi ambacho kitaendelea baadaye. Kabla tuje katika mahojiano, Waziri Ali Hassan Joho, unalipokeaje ili tukio hili la wanafunzi wa Butere ambao walikuwa wamekusudiwa kwenda kufanya mchezo, na kama sasa hivi taarifa ndio kama ya hawakufanya mchezo na aliyeandika mchezo ameongea moja kwa moja kutoka kituo cha polisi?
Si jambo jema. I mean, let me just confess, sijalifuatilia in greater detail, but I find it very unfortunate that tutashusha siasa zetu mpaka kwa shule, watoto, kutumia watoto wa shule ama kutumia mbinu ambazo sio desturi zetu. Ni majukumu yetu sisi kama watu wazima kulinda hadhi na nidhamu za watoto wetu. We must remember we only have one country. So what we inculcate katika watoto wetu may have a long-term effect. And I don't know whether this is the right thing to do, whether it is the right moment. Kama nilisema hapo awali, sijaifuatilia in greater detail.
Kufuatilia.
And I am keen to follow up kwa sababu how did we get here? Mpaka sasa imefika.
Labda unaangalia pengine maudhui ya mchezo wenyewe.
How did we get here? Yeah, but michezo, hata Rashid, we are in Citizen TV, the epicenter of michezo ya uigizaji katika taifa letu today. And I'm sure creation ya michezo is for a purpose, to educate, to tell a story, so that you leave an impact. Wache jambo ambalo litakuwa na impact kwa maisha ya mwingine, someone who can later on watch and say, "I've learned this from this program," and maybe it helps you kufanya. But it is unfortunate that we are in this state of affairs, particularly when it concerns our children. We all of us need to rethink. All those that came up with the idea feeling they could use them, and also us on the other side feeling that we should do, maybe take an extreme measure. We should have a balance. We should have a balance and tuelewe sisi siasa nini na maisha ni nini. It can't be all about politics in every process.
Naam, bila shaka.
Sema mawazo yangu ni haya, but like I said, sijafuatilia, lakini nitayafuatilia.
Naam, bila shaka anavyozungumza anasema kwamba kwa sanaa hii ni inaelimisha, inakosoa, inarekebisha. Kwa hiyo inaweza kuwa napata nafasi tukajifunza mawili matatu katika mchezo na tukarekebisha, na akitoa mfano kwamba hapa runinga Citizen ndio kama jungu la michezo na mengi yamefanyika hapa, ili mradi tu mtu anafuata kanuni na sheria zinazohitajika, akiwa amezitimiza aone kwamba kuna shida yeye kuzuiwa kutofanya kile ambacho anafanya. Lakini upande wa pili amesema ataenda kulifuatilia na tutasubiri kuangalia endapo atakuwa na kauli atakayoitoa baada ya kufuatilia. Nimpe nafasi avute pumzi, tukirudi moja kwa moja tuzungumze kuhusu wizara ambayo umeweza kukabidhiwa na taifa la Kenya, wizara ambayo tumeona kwamba unakwenda mbio kila kona ya nchi kuhakikisha kwamba unaleta mabadiliko. Umefikia wapi? Yote hayo mtazamaji ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Na wewe kama una swali, kama mna maoni, kama mna dukuduku, waziri yuko hapa, atakupa nafasi kwa njia moja kwa moja, ima kwa simu, kwa ujumbe mfupi, umwambie, na na imani kwamba akitoka hapa atafuatilia.
Get business credit card from Cooperative Bank and pay for business stock and supplies on credit instead of using your own money. You can make payments in Kenya, abroad and online.
Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your Skiza tune.
Investing helps you build a financial safety net for unexpected expenses, such as medical emergencies or job loss, reducing reliance on debt and giving you more control over your financial decisions.
Grow your money daily with Ziidi Money Market Fund, powered by M-Pesa. Opt in on your M-Pesa app or dial *334# today. Terms and conditions apply.
Craving an Extraordinary escape. View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bo-Kaap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tuko na waziri kama alivyokuambia, atakazungumza kuhusu masuala ya majukumu ambayo ameweza kutwikwa, ambayo ni swala muhimu, alafu tukiondoka tutazungumza chochote kile ambacho anataka kuweza kuongezea katika safari yake ya maisha. Lakini kwanza kabisa waziri, tukianza hapa ni kwamba umepewa wizara ambayo ndio tegemeo, wizara ambayo ndio tegemeo kwa wananchi, na tumeona kwamba madini ni faida kwa taifa na jamii, na pia madini ndio huleta utata, hata vita wakati mwingine katika jamii. Tunapokaa katika nchi yetu ya Kenya, watu wanaamini kwamba sisi ni tajiri sana inapokuja katika masuala ya madini. Wewe kama waziri, mwanzo hilo unakubaliana nalo kwamba nchi yetu ni tajiri ikija katika masuala ya madini, ama nchi yetu sio tajiri ikija katika masuala?
Inategemea na matumizi ya madini. Madini unaweza tumia mara mbili. Mara ya kwanza utoe uuze, utoe uuze, ama la pili utoe na uchangie katika ujenzi wa kiuchumi wa nchi. Meaning you can contribute in the industrialization of a country. Na mimi ndo naona hapo kwamba kunayo madini ambayo tunaweza kuchimba tukatengeneza soko la kimataifa, na kunayo madini ambaye tunaweza kutumia katika ujenzi wa taifa. Kwa mfano, ujenzi wa factory ya chuma sasa hivi umeongezeka kiasi kikubwa, ni kwa sababu tumeanza kutumia madini yetu ya iron ore kutengeneza chuma. Na by extension inachangia katika ujenzi wa housing, other projects that require steel kujenga. So you see two opportunities there: extraction, selling and contributing katika ujenzi ama industrialization of our country. And others, for example, copper. Sisi kama nchi tuko, Mungu ametubariki na copper and good, fairly good quality of copper. Then a choice is made. Tunataka tuchoe huo mchanga ambao unaitwa copper ore. We crush it. The practice has been we crush it, inawekwa kwa container, then it's exported to either China or the Arab world or wherever it is. Then they process it. So as a country, the point ile ambao we have to make a choice. What do we do with our copper to ensure there is a maximum beneficiation and value that remains, value that remains here.
Ili kila kitu kifanyike huku huku.
And it's very simple because copper ukiitengeneza iko na level kadhaa. Kuna level moja ambayo inaongeza value, then ikienda huko inatengenezwa specific. Ama kuna hiyo moja inatoka kama plate hivi. Kwa lugha ya hii inaitwa copper cathode. Ama hiyo plate hivi. Then from there is when now you can make other energy products, including hata cables. Hata kiusalama pia, mambo ya risasi na so if we did that as a country na tuongeze, it means therefore a lot of industrialization itafunguka hapa kwetu. And that's why we took a decision in consultation with the president and the cabinet that we categorize katika hii madini zetu zingine as strategic, so that usitoe mchanga hapa ukaenda na hata kithamani, by the way, so that you know, Rashid, kuna mchanga ukitoa utakuta dola 700 ukiuexport. Ukiutengeneza zaidi, ukiuvalue add, itaenda Dola 4,000, 5,000. What that means therefore is that you have created employment over the period, ile ya kuchimba then kuiprocess. But what is most critical is you have created wealth. If that value-added product is sold from Kenya today, it means the dollar transfer will hit here in Kenya. Pesa zitakuja hapa. And it will contribute to the trade balance or trade imbalance around the global space today, which is the probably most critical conversation today because of the action America has taken. So as a country, tunafanya nini? Tunaweka mipango ya kuweza kuvalue add. Si rahisi, si rahisi kuongeza thamani.
Kuongeza thamani
Si rahisi kwa sababu watu wengi sasa hivi hawataki kuelewa, tunasukumana. Juzi tulizuia container, there's 20 containers. Container 20 ziko Mombasa ya crushed copper that nimesema haziwezi toka
ilikuwa zinapelekwa
China. So we said no. And I've already seen progress kwa sababu kuna watu wame apply sasa setting up of factories. We've already allowed a few. They're waiting for equipment. So the conversation, Rashid, will change. When tukisema tuko na utajiri uko chini, down under, lakini utajiri kama hautumiki, if we don't extract and put it to use, then si utajiri. And watu kwa Afrika mzima, we have procrastinated for far too long. We are so wealthy yet so poor kwa sababu hatutumii. Na tumeona nchi zingine wameamka, sisi pia tumeamka kwamba mali yetu itatumika hapa.
hapa. Na labda pengine kuja katika hiyo, unasema kwamba umezuia container takriban 20 ambao zinasafiri, na kuna mtu anaweza kusema kwamba okay, tumezizuia na kama tunazuia wakati hatuna viwanda sitapata hasara, si tuziachilie zile.
Tutasubiri. And I'll tell you why. Kwa sababu uvuvi, ukiniambia sasa kama ni uvuvi, nitakubali kwa sababu samaki watazaa, lakini madini zitaisha. So ukiniambia ngoja tungoje kiwanda, if you have the capacity to bring excavators to mine, to set up camps and invest, you may as well as plan to do what? To set up value addition by setting up industry. And it's not expensive. Ni ile tu madharau kidogo kwamba mimi napata hapa ya nini nisonge a step further. And that benefits you. When you value add, it benefit wewe na the country at large. So that, for example, if we produce, sasa hivi kuna hii kitu inaitwa energy mpya ya ki mazingira bora, environmental friendly or green energy. So madini inachangia pakubwa sana. Zamani kulikuwa kuna madini tofauti ambayo inachangia at different levels. Sasa hivi we have millions of boda boda operators. Wanabadilisha battery, wanatengeneza bidhaa ambazo zinatumika, that we have the raw material. Other countries tumeona it's not an easy decision, si rahisi. Kwa mfano Indonesia iko katika kwenda first world economy because of minerals. Because of minerals. They stopped export of raw material. Wakaanza kutengeneza betri za hii betri za simu. We have materials, we have titanium, we have graphite, we have cobalt, coltan, we have minerals that are defined as critical today in the world. Mfano, Kenya, we have phosphate. We have found phosphate somewhere in the northern eastern part of our country. If we process phosphate, we may reduce drastically the import of our fertilizer. Inamaanisha nini? We save our dollar expenditure and we bring in affordable resources that are produced in the country. So hutakuwa na haja ya kuleta mbolea nyingi, itachangia and good quality.
Mbolea.
Mfano sasa kama hiyo na tu zingine mingi.
Na unapozungumza kuhusu masuala ya madini, unaposema kwamba Umechukua maamuzi magumu ambayo hatawafurahisha wengi kwa sababu
Tutapigana na wengi, lakini they'll understand eventually. Wataelewa tu.
Umezuia kwamba iondoke hiyo mali ghafi, tusubiri tutengeze viwanda sisi wenyewe, faida ipata, ajira itapatikana, mkate wa kila siku wa mwananchi itapatikana, taifa pia litapata kipato kizuri. Kuna mtu ambaye atakaa hapa chini aseme, waziri, sisi tuko Migori, tuko Nyatike, tunaingia kuchimba dhahabu. Tukiipata dhahabu kwa sasa hivi, kwa bei ya sasa hivi ni 2000, 1000, 2000, tumeweza kumuuzia dalali aliye pale. Akitoka kenda zake nje kwa ile gramu atauza shilingi 12,000, 13,000. Alafu taarifa za wafikia wale wale ambao wanahatarisha maisha yao kuipata kwa shilingi 1000. Na ni mfano tu hapo Nyatike pale Migori kwa dhahabu. Na ni hali ambayo kwa kweli ni kama inawakandamiza, ni kama wananyonywa jasho lao kwa wale ambao wanafanya.
Ndio Rashid, ni hatua gani tunafaa tufanye? Hatua ni kwamba we open up a market space, kwamba yule ambaye ametoa mchanga, na don't look at the big mine, hawa artisanal, hawa ambao wanaingia chini. By the way, you'll be shocked, wengine wanauza shilingi 1,000, 500 hata. Broker anachukua hapo, takes it to another level ambaye smelting, na wanatumia tu bidhaa ambayo si mzuri kwa hewa, cyanide na mercury. Then they move not so far off, wanauza the same product for 10,000, 11,000, 5,000. So what do we do as government? Tuweke nafasi ya huyu aliyeingia kuchimba alete mahali pa kueleweka. And that is why we are now at 70% on construction of our first gold refinery in the western block of our country, ambayo sasa mtu atapeleka mchanga wake atengenezewe, either atoke na dhahabu imetengenezwa au
Asafishiwe.
asafishiwe atoke au auze mahali ambayo it is tested. Unajua kuna kitu kimoja katika madini, hata dhahabu iko na percentage, and if it's not properly tested utaambiwa hii ni 94% and kumbe ni 98%, and the value varies, inabadilisha bei ya.
Naam.
So we can't, it cannot be business as usual. Haiwezi kuwa itaendelea vile. Na somebody asiseme ati sijui, oh, tupe muda. Madini yakichukuliwa yanaisha. And I tell you, once we put a ban ya kutoa hii na tukazuia the ban, the president had already announced it earlier. There was an issue of enforcement ambayo tumesukuma sasa haitoki. There's already so much interest in setting up the factory. As we speak, kuna mtu ana set up a copper value addition factory in Kitui here. Other ones have applied to set up in Migori. Now, Rashid, when you go to mine one mineral, there are instances that you find four in one. Four in one. Na nitakupa huu mfano wa copper. Copper unaweza pata gold hapo ndani, unaweza pata silver hapo ndani, and upate pia zinc. So what normally happens, you separate them because everyone has value. So for the longest time, watu they just create a big tailing. Wanachukua hiyo dhahabu, wengine wanatupa kwa kiwanja, inaoshwa na mvua, inaingia in the lake, au wengine wanamwaga hata kwa lake. We are ruining the environment, one, two, and we're losing value. So how do you explain to me that we should do it in a hurry? Bana, oh, sisi tunaumia, wacha iende. Haiendi. Haiendi. You must value add. Because we have seen it's not rocket science. Sio kwamba ni lazima tuende kitu tunataka kuinvent. We have seen how it works in other countries. You tell me who imports raw material of mineral from China here. Ati ukwenda huko umetoa copper because they have mining there. Have you had someone importing raw material from the US? So even us, we need to learn, and for properly allowing what God has blessed us with to contribute to our growth as a country, we must do certain things differently. Tusifanye kama zamani. And for me, we are headed in the right direction. I'm already feeling the difference. The biggest mining operation is in Kwale, Base Resources, famously known as Base Titanium. The life of the mine has come to an end. If you look at, if you tabulate the amount of money, first of all, they report as profits. They Walipouza wana report as profits.
Ile faida yao.
If it was done here in Kenya by a Kenyan company, for example, that money would be here today. They are paying us royalty. Sasa kama say I was looking at Isabu, we have to pay Kwale County 1.4 billion in their share of royalty, which is 20%. National government remains with 70%. Then we have to pay the community 10%, 700 million. So it means if we have the mining done properly across the country, itabaki hapa na maisha yatabadilika.
Pesa yote itabaki hapo.
We've never been able as a country kupatia interest company kubwa. Saa hii zinakuja. I tell you, we have large mining companies that have now expressed interest to come and do mining in Kenya.
Na umetaja Base Titanium hapo Kwale, na nitakuuliza swali kwa sababu tunajua kwamba yule mkandarasi, kama sikosei, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba huu ndio mwaka wake wa mwisho, si ndio?
Wa mwisho, yeah.
Mwaka wake atakuwa anaweza kuondoka.
The last vessel had it sailed, yeah.
Kwa hiyo wewe kama waziri tuambie kwamba akiwa ameondoka ni kwamba sehemu ile madini yameisha kwanza, ama ni kandarasi yake imeisha, na tunajua kwamba panapochimbwa madini pia ile ardhi hiyo haiko kama ilivyokuwa wakati ule wa nyuma. Nini kitafanyika pale? Tufahamishe.
So madini inakuwa namna hii. And by the way, madini is a very interesting conversation. Unaweza kuta madini fulani. Kwa mfano, a few years ago, madini inaitwa lithium was the most critical one around the world. Everybody was looking for lithium. Then technology advanced. Other minerals stepped in. Lithium kapoteza value. There's a mineral called antimony that 3 months ago was going for $10,000, $11,000 a ton. Now it's at 40,000. Before you know it, utakuta pengine bei imeshuka because technology has advanced. Even what is known as REE, rare earth elements. Sahi is an interesting conversation, but tomorrow it can change. Technology inaweza badilika. So even in base titanium, the mineral that they were extracting, ile inaitwa titanium, it has come to an end. Shamba limekuwa rehabilitated. So if I give you a mining license, there are conditions you must meet. One, engagement of community, sharing of nini, but most critical, the general environment of the area and restoration. You must give me back the land in the manner you found it. So kama ilikuwa na mlima, at least ikuwe level. So Base Titanium has done a wonderful job for restoration. Sasa hii ukienda hapo iko miembe imepandwa, maji, infrastructure iko, barabara iko, umeme uko. Now we have to make a choice. Kuna kamati ambayo inahusisha viongozi wa mashinani, jamii, wizara ama serikali ya kitaifa, serikali ya county, to make a decision on what steps we can take next. But like I told you, vile mambo ina evolve quickly, that particular mineral may have been finished. Possibly there could be another one that itachipuka. So that is why you find countries mining for 100 years, 300 years. Because unaweza kutoa. In Migori, there are colonial shafts. Yani wakoloni walikuwa washachimba wameingia huko ndani. There was gold, but they never took gold at that time. They didn't even touch it because maybe it never made economic sense. Walikuwa wanatafuta kitu chingine. So mtu angeona hiyo mine ifungwe tu. But today it is useful because dhahabu sasa inachukuliwa hapo. Na bei ya dhahabu imekuwa kubwa sana kitaifa. So that is how minerals operate. Wakati unaona hii haifai, kumbe unakuja kujua imechipuka tena. So when a mine comes to an end, or a life of a mine comes to an end, like Base Titanium, you're not supposed to be so fast. Ama quickly useme, bas funga shamba, kata hapa, pea huyu. No. You must understand it in greater detail, what it entails. And that's the decision for Base Titanium.
Unaweza kuchukua.
Yeah. Tutangoja ngoja, tutashauriana na jamii.
Na bila shaka, na tukirudi tutaweza kuzungumza mengi, tutachukua mapumziko mafupi na waziri. Pia wewe kama mtu ambaye umepambania maisha ukiwa mahali ambapo watu kwa hawajui kwamba utafika mahali ulipo, unapotaka kupata jawabu aje akuulize waziri, sisi tunatoka katika jamii ambazo zina madini.
Alhamdulillah.
Lakini sisi ndio maskini kupita kiasi. Nitakuja ulizungumzia swali, maana kuna wengi wanasema kweli tumebarikiwa katika sehemu tunazoishi kwamba yapo madini mengi tu sana, lakini sisi ndio ukija hapa utashangaa kwa maisha yalivyo.
Kweli.
Shida iko wapi?
And that's ndio hiyo sasa tunataka tubadilishe.
Sema kitu mtazamaji, tukirudi tutakuwa tunampa nafasi waziri atueleze mengi kuhusiana hayo ya madini, ni vipi kwamba palipo na madini ndio palipo na umaskini, na kule ambao hakuna madini kidogo maisha yanakuwa na nafuu. Wanatumiwa na makatel ama shida iko wapi? Baada ya muda usio mrefu.
Citizen Duka, the home of discount.
Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you.
Citizen Duka, the home of discount.
People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
In the face of life's uncertainties, Equity makes sure you're always insured. Don't worry if you're running low on cash. With our insurance premium financing, you will be 100% covered and you pay back pole pole with installments of up to 10 months. Visit any Equity branch near you to get your insurance cover today. Equity. Karibu member.
Ha. Sikia. Ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Kenyans are everywhere. Fearless, enterprising, and always connected to home. The beats, the smiles, the scents, the traditions, they never leave. Wherever they are, the heart yearns for the familiar. Diaspora Connect, bridging worlds, bringing you closer to home. Stay tuned, stay connected. Diaspora Connect, starting this Saturday from 10 p.m.
Si unaweza kumbuka jina yangu? Ama umeanza kuninoki?
Thank you, Danny, for being there for me and listening to what I have to say.
Revisha and feel the roar.
Na mtazamaji, kuna wanahabari wenzetu ambao sasa hivi wamekuwa na kufuatilia hii mada. Nataka nijaribu kuzungumza nao kwa muda nitakaoweza, kwa sababu ili waziri na nimpe nafasi akatumikie taifa. Lakini tuanze na Kwale. Kuna taarifa Kwale kuhusu madini, tuje tumalizie na Kwale alafu tuende zetu maeneo ya Nyanza tuzungumze kwa maanake wengi wameandaa taarifa zao. Utaniruhusu muda kidogo ili tuweze kupata kuwapa majibu. Tuanze na Kwale, tujue wa Kwale wanasemaje.
Kuranze Ranch katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale ni ardhi yenye zaidi ya ekari 170,000. Ardhi hii ina madini chungu nzima. Ardhi yenyewe ilikuwa imetengwa kufanyia uwekezaji wa uchimbaji madini na sehemu za kibiashara zitakazoambatana na uongezaji dhamani na uuzaji wa madini hayo.
So tukataka kuwa na hiyo model kama hapa Kuranze, kuwe na mining city. Na hiyo ndio kitu ambayo tunataka pia usaidizi katika serikali kama cooperative, ili serikali ije ikasaidie ili tukuwe na uzalishaji wa madini,
Kuranze iwe ni town ambayo it's a mining ama economy empowering town ambayo ilikuwa ni wenyewe tunasema ni Kuranze Mining City, ambapo kwa sababu ya madini yanayopatikana huku, hapa kuna ruby, kuna tourmaline, kuna green garnet, iko mpaka copper hapa Kuranze. Kuna madini aina nyingi tu ambayo na hakika yangekuwa yao ndio food basket ya Kwale.
Ardhi hii ilirudi kwa mwananchi, kwa community. County government wakiwa trustee walichukua jukumu ambalo pia wametwikwa lile jukumu kikatiba kwamba hii ardhi kwa sababu ni ya mwananchi, wakiwa washikilizi wakuje wachukue maoni ya mwananchi anatakaje, na walikuja tukawapokea, tukawasikiza na wao wakatusikiza, na tukawa tumepatana kwamba hii shamba ipangwe vizuri.
Wachimba madini wadogo wadogo wa eneo hili waliokuwa na matumaini ya kuwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa zitatoa mwelekeo wa jinsi ardhi hii itakavyotumika, sasa wameingiwa na hofu. Hofu ikiwa madai kuwa kuna watu binafsi ambao wameanza kukata vipande vya ardhi hii na kuviuza.
Yeye amelichukua na mikono yake binafsi bila hata pia kutuhusisha sisi kama jamii, ameenda kufanya hii kazi peke yake. Kwa hivyo hili swala limetuhuzunisha na hili swala limefikia mahali kwamba tunaona kuna hatari huenda ikatokea hapa katika jamii, kwa sababu sasa hivi tumejaribu kupeleka malalamishi haya katika serikali kuu, tukianzia kwa assistant chief, kwa chief, tumeenda kwa DO, tumeenda kwa DCC.
Mimi kama kiongozi wa hii sehemu nataka nipeane hii swala kwa serikali kwamba hatutawahi na hatutakubali, na mimi kama kiongozi sitaruhusu mtu yeyote ambaye ametoka nje ya hili eneo kwamba achukue ardhi yetu kiholela holela, ambapo sisi wenyewe tuko na mipango madhubuti kuhusu hii ardhi.
Amekuwa kwetu ni changamoto, na hii area ni ya madini ambayo sisi ndio tunategemea, ndio chakula yetu. Tunachimba na wafugaji ndio tunajua huku na wafanyabiashara ambao kuna soko kidogo.
Sasa wanataka Wizara ya Madini kuingilia kati na kutatua swala hili.
kuwe na viwanda vya madini, kwa sababu madini ni mingi. Kuna gemstones, kuna industrial minerals, kuna iron, kuna copper, kuna manganese, kuna micas.
Tunaomba kama serikali ichukulie mkazo, kwa sababu huyu mtu anafanya mambo yake na serikali haimchukulii hatua. Sasa tunaomba serikali iwe itatusaidia katika Kuranze Mining Community.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.
No, waziri, umesikia kilio cha Kuranze.
Let me tell you my advice, and I want to say this to every Kenyan, from wherever you are, resistance is not helping. Let us embrace mining, tuikubali. Because sheria iko wazi kwamba mining cannot happen without the involvement of the community. Yani ni Kuranze sasa, tuchukue Kuranze. If I am to give someone a license in Kuranze, mpaka ni one ushauri na consent from the community, then the county government, then sisi tupeane, and then tuweke mipango. And I like what the MCA, who's my very good friend, said, that hatukubali watu wachukue rasilimali na mashamba ya Kuranze. But let's agree that we must extract properly. You know the way they are asking the government to protect, but also wao pia wasiwe wepesi wa kukubali tu mipango ambayo hayakubaliki. Like in Kuranze, they're not, sijapeana leseni ya mining mimi ya kueleweka. Hawa ndugu zetu ambao wanaitwa artisanal miners, nimepeana kamati ya mashinani, and the president issued a statement when he was in Kakamega kwamba there now are cooperatives that are managed by committees at county level that we have formed together with the county government to look at how those artisanals are operating and even giving them permits. But you know, artisanal, you must, lazima ukate shamba, useme hapa paka hapa mutumie artisanal na mutumie bidhaa ambayo qualifies you to be artisanal. But you cannot deploy excavators, mashini kubwa kubwa. Ulisema mimi ni mchimba madini mdogo. Ah, my friend, tutaheshimiana hapo. Wewe mchimba mashini mdogo uko na lori 20, uko na excavator 5. And then unasema sisi kama artisanal. You are not artisanal. Artisanal ni wale wenyeji sasa ambaye wameona hapa kuna green garnet, hapa pengine kuna tsavorite, hapa pengine kuna mica, hapa pengine hata limestone. Wao wanaenda wanachukua vyombo vao, that is artisanal. Lakini you can't hide behind some cooperative alafu upeleke. There is a case here I was dealing with in Narok. Someone anasema sisi kama cooperative jamii tunachimba madini yetu hapo. Then you find watu kutoka nchi zingine na malori. We found 20 excavators. 20 excavators. Then someone tells you sisi kama wachimbaji madini wadogo.
Wadogo.
And that denies now the real investment to come in. So Kuranze, by the way, Rashid, wewe ni jirani na Kuranze. Enormous opportunities. But naomba tu jamii tukubaliane. Tukubaliane. Halafu pia there is a tendency, kuna watu wanaitwa civil society. Mara nyingi kama sahi, there's a company that has qualified now to do a big mine in Nyari, in Kilifi, in Ganze constituency. But all of a sudden, there's a civil society who comes and takes us to court to stop it. Oh, you can't give. Then I realized that that same civil society has taken us to court on matters blue economy. We're building a fish landing site. They've said, no, stop it. You can't build. You didn't do public participation. Huku community have given a consent kwamba bana chimba madini kwa mpango huu. So pia tusaidiane kwamba tukitaka kuona maslahi ya madini yanabadilisha nchi, let's embrace mining as community, number one. Number two, community wawe macho yetu mashinani, because we can't be everywhere. We have enforcement agency. Now tuko na DCI unit working with even intelligence teams. To pass jana kuna watu wameshikwa hapa Rongo. They've been mining for the last 7 years, extracting gold. Not a single license, not a single agreement with the community. Wamekamatwa jana. Now we are pursuing their accounts. So, and that was as a tip off from the community there. Walitupigia wakasema kuna watu wanafanya hivi. Other areas people are listing in LME. Mtu ameweka kabisa tuko na dhahabu ya Kenya na wanauza. So jamii, mimi naomba to embrace mining. Now, by doing two things, get involved, get involved. When a mining company comes, ask them questions. Unafanya nini kama mradi wa jamii, pesa zetu zitakuja vipi, kadhalika. As we are looking at reforming the law, kwamba pesa ikilipwa haraka iwe disbursed. Two is you ask hard questions. Madini itatoa madhara gani? Then naomba tu tufukuze hawa wachimba madini haramu. They extract, na wanapeana, by the way, you'll be shocked. Wanapeana jamii pesa kidogo, mtu anakuambia nimewapatia school fees ya watoto wachache, lakini ameenda na millions and millions worth of minerals. So I'm really appealing with humility to the communities around the country. Let's just embrace mining and help us to streamline.
Nataka tuelekee Nyanza, lakini kabla tuelekee Nyanza nataka tuambie kitu kimoja. Tuko Kwale, nataka tumalize kwamba wananchi walifaidika na ni ukweli katika maeneo pale ya Base Titanium ambayo tulikuwa tunachimba. Kuna tetesi kwamba bado kuna madini mengi. Nataka utuibie siri.
Inawezekana.
Ni eneo gani ambayo semekana kwamba mapatikana madini ambayo huenda yaka
Boss, Kwale is blessed. Kwale, there's a place called Mrima Hill. We have not ascertained as a country, and that's what we need to do now, because in mineral, there's two things. Unaenda kwanza, you do using technology. Kama sasa tumefanya kama taifa. Ndege zimeruka, zimesema hapa, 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 hapa. Then the next step is to go do what they call ground truthing. You deploy rigs, wanachimba, wanatoa. Whatever they extract, you go and test. Alafu you see kuna mineral hii, hii, hii na hii. Then you deploy geologists. They give you an idea of the life of the mine. Utakwambia hapa unaweza kupata tani fulani. Kama sasa in Vihiga County tuko na the largest deposit ya kuweza kutengeneza granite. Granite. We may, in the country and in the sub-region, they may not need to import granite anymore if we set up a factory in Vihiga. They have a massive deposit, which we are doing now. We are telling people hakuna kutoa hiyo, mutatengeneza factory hapo. Imagine the contribution to housing, hii ya serikali na ingineo na kibinafsi na kadhalika. So once you do that, then you agree on a life of a mine. Sasa unapewa license hii mine yangu itaenda 25 years. And like I said, it evolves. Mine hii ikiisha, chengine kinachipuka.
Ngine kitachipuka.
Sasa Kwale iko na mining mingi sana. And I just want to persuade watu wa Kwale, let's embrace it. Let's have a conversation. Tuwe na mazungumzo. Kuna madini gani wajue, ina thamani gani.
Wajue.
Na alafu pia niombe tufanye uamuzi wa haraka kwa sababu like I said, inabadilika. Thamani inabadilika. What is valuable today may not necessarily be valuable tomorrow.
Tomorrow. Na bila shaka taka tupate sauti mwanzo kutoka maeneo ya Nyanza ambapo najua pia waziri nilikuwa nikimfuatilia alikwenda kufuatilia mengi. Tupate Laura ametuambia nini aweze kusikia taarifa hiyo ili pia wao nao wajue waziri amejua hiki na ni maamuzi gani ambayo kuchukuliwa. Lakini kuna kitu unaniambia waziri umenichanganya. Manake Taita, Kwale, Tana River, Kilifi, Marsabit, Samburu, Isiolo, Lamu, sehemu ambazo ukiangalia kwa kweli watu wanasema maisha magumu, na kumbe huko ndio kuna mambo ambayo yakifanyiwa kazi.
Lamu, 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 Isiolo, Marsabit, Pokot. Sasa Rashid, and I really, let me take this opportunity to speak to the Kenyan people. Protect this thing is your right. Protect your mali yenu. Don't fight, don't resist, but have a plan. And that's why we as government, we want to do that.
Jipange.
We want to be able to work with you as a community and tell you mpango wako unaweza kuwa namna hii. Kuna mali nyingine wananchi wenyewe wanaleta wachimba madini haramu. Na ukienda kuzuia, nimesema kama juzi tulizuia Pokot. West Pokot tulifanya operation tukashika watu 16 who have been mining gold. Some of them wananchi wanasema, oh, hao wanatusaidia na maji bana. Maji ni kitu kidogo muhimu, lakini tukiwa na mpango tunaweza pata maji, umeme, rasilimali, mashule na contribution ya kifedha pa kueleweka. So tushirikiane tu kwamba we transform. Na si rocket science, Rashid.
Naam.
Our neighboring countries have succeeded. Tanzania contributes almost 10% to the GDP. We are almost at 1%. We are improving. Tangu nimeona sahi, we have collected more revenue. But we want to turn it around quickly. And all of us must be able to work together.
Naam. Na mtazamaji, najua kwamba waziri baadaye atanuna hapa kiasi, lakini nitamwomba dakika kidogo za kuongezea ili tuzungumze kuhusu masuala ya Nyanza, alafu nikupe nafasi tuzungumze kuhusu masuala ya bahari, maana ndiko ulikozaliwa na ndiko ulikolelewa. Usipowaambia mipango gani
Sekunde sifuri, Rashid. So you can have another interview, lakini twende sekunde sifuri.
Sifuri sifuri. Basi tuchukue mapumziko, tukirudi tumpe sekunde sifuri ili amalize, alafu tumpe nafasi akasukume gurudumu la maisha.
Kuna mikutano. Sekunde sifuri.
Is where you want to be. It takes a professional to make you one of the great professionals of tomorrow. Can we define these professionals? They are inspirational professionals that attain world-class skills in nursing, counseling, and physiotherapy, community health, clinical medicine and medical laboratory, imaging science, human nutrition and dietetics. Join us today and become a professional. Thika School of Medical and Health Sciences, nurturing professional excellence.
Home is where it all begins, where love thrives and every surface tells a story. With Ace Multipurpose Cleaner, enjoy the calming pine scent, the calm scent of Ace Disinfectant with apple fragrance, the vibrant citrus scent of Ace Bathroom Cleaner, and the soft ocean fragrance. With Ace, you're one step closer to acing life on every surface. Ace, the scent of home and the power of clean. Ace products are available in all leading supermarkets countrywide.
Give more strength to your hair with Mega Growth Leave-In Strengthener. It's infused with Wonder Oils and conditioning proteins so you can say goodbye to hair breakage. Wow! Mega Growth Leave-In Strengthener.
Experience Swiss-based education in the heart of Nairobi. With practical hands-on skills, we prepare you for the dynamic world of culinary arts and pastry or international hospitality management. Travel the world and gain global work experience through our international placement network as you shape your career as the next global future leader in hospitality. Welcome to the Boma International Hospitality College. May intake is ongoing.
Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviator.shabiki.com.
Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye.
Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18.
Wewe ni ndume, si ndio?
Please, msigombane kwa sababu yangu.
Hapana Salome. Nataka kujua hiki kiburi chote ametoa wapi.
Usisumbuliwe tena na viwavi jeshi au fall armyworm. Kenagro tunakuletea dawa ya Emaron inayomaliza fall armyworm kwa mahindi kwa kikamilifu. Emaron, mwosho mmoja wa fall armyworm kutoka Kenagro.
Zaidi ya watu milioni 40 wanategemea Ziwa Victoria ili kupata lishe. Ziwa hili halitegemewi tu katika masuala ya uvuvi bali pia masuala ya utalii. Ila kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wavuvi wanasema kuwa wanaitaka serikali kuwapa mkopo ili waendeshe uvuvi kwa njia inayofaa.
Changamoto ambayo tunaona kama wavuvi ni ile hatuwezi kupata mkopo ili tuendeshe mradi yetu, na hii ndio ombi letu kubwa kwa waziri wetu ambaye ni Bwana Joe, kama anaweza kufikiria ya kwamba kuna wavuvi ambayo wako hapa chini ufuoni ambayo wanataka usaidizi kutoka kwao.
Na watu wakawa wanapata tena, wanaendelea kabisa, na wavuvi hawezi kufanya nini kupata hiyo loni. Hiyo ni changamoto. Tena unaona hapa ni Dunga na hii maji inatoa samaki, na tunaona tu hizi makampuni za samaki zinatengenezwa tu nje, wawezi kutengenezwa karibu na lake, eh?
Uvuvi wa vizimba au cage fishing umepata maarufu sana katika miaka iliyopita, ila kumekuwa na vifo vya samaki ambavyo vimeripotiwa mara kwa mara na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa kwa wavuvi.
Kwa maana unakuta ya kwamba saa hii watu wameingia kwa hii mradi mpya ya aquaculture ambayo inatoa samaki sana, na unakuta ya kwamba eneo ya Kisumu watu wakuli samaki sana, hasa wateja wetu wanatoka kwa mtaa mbalimbali kama Nairobi na Eldoret. Hiyo ndio tegemeo yetu sana, lakini kama waziri anaweza tu kuangalia soko, inaweza kukua mambo ya busara sana.
Mwaka jana Rais William Ruto alizindua ujenzi wa kituo cha kutoa mafunzo kwa mabaharia, ila wadau wanasema kuwa mengi zaidi yanapaswa kufanyika.
Sisi tungeomba tu waziri atu support in case of emergency, atuletee vitu kama life saving jackets, unaelewa? Yani wanapeleka watu wengine shule coxswain, unaelewa? Walete shule zingine yenye watu wenye wanaweza taka kujifundisha boat riding pia wanaweza enda, unaelewa?
Mwanzo kabisa nikiwa mdogo, kila mtu that I knew hii side ingine wote walikuwa wavuvi, but siku hizi ukikuja Dunga Beach utapata uvuvi hata inaenda chini. Siku hizi kitu ina thrive hapa ni tourism. So hii ziwa inafaa tu protect because
Na mtazamaji, umeweza kusikia Laura akituambia kuhusiana na ziwa lile na faida na wananchi, na nimeona kwamba umekuwa ukitembea sana sehemu zile waziri, kupata yakini ya kujua vipi ataweza kusaidika. Uchumi samawati ndio kila kitu. Ukiangalia sasa hivi kama eneo la Zanzibar limeweza kujiongezea kipato chake kikubwa tu sana, na bado wana mipango ya kufanya hivyo, na ukiangalia wanachotegemea mbali na mazao ya karafuu na nini, uchumi samawati umepewa kipaumbele.
Well, hata sisi Rashid, we are not that badly off, eh? Na hilo ziwa hilo ambalo tumeliona sahihi, hilo ziwa limesomesha watu, limelea watu, limefanya watu wameoana na limefanya maisha ya watu yako pale yalipo ziwa hili. Na kuna umuhimu sisi wote kulipatia ziwa thamani ambayo linastahili. So wavuvi wamekuwa wakivua pale kutumia vyombo visioaminika. What was their major problem? Number one, safety. In case of a disaster, it becomes a big problem to rescue. Then when they have a catch, wameshika samaki hivi, even to bring them to shore inakuwa a challenge. So saa hii as we speak, Rashid, we are spending 1.5, 1.6 billion in the lake region. We are building modern or state-of-the-art landing sites. Ndio watu wetu wakija na samaki wana mahali pa kuwekeza. Then wana barafu, wana storage, wana basic value addition ambayo wataweza kupara na kuwa store. And we're building, for example, in a place called Asat in Kisumu, Ogal, Bumbe, Wichlum, Asembo Bay in, this is hapo karibu na Busia, Nyadhiwa in Homa Bay, ingine inaitwa nini, Wakula, and so on and so forth. We're building those modern landing sites. Then, because under the leadership of the president today, what has the president done? He brought me as the in charge of blue economy. He brought other entities. Rais ameleta watu wengine kama the Kenya Port of Mombasa. I mean Kenya Ports Authority. Then ameleta other entities, housing, the markets. So we are doing what is called integrated approach. Kama hapo Wichlum, our plan is we do the landing site. Then we work with another entity to provide market. Then Wizara ya Energy ilete nini? Umeme. So there's a place called Usenge Beach in Siaya there. Usenge Beach can be a whole new town because wako na samaki wazuri wengi. So government inaleta barabara, Ministry of Roads, sisi tunaleta mradi wa samaki. Then you see a whole new place has opened up kiuchumi. In terms of search and rescue, in Kisumu today, we are building a search and rescue center. Na kwa sababu tunataka ikuwe haraka, the president broke ground. And mimi niliona watu wakikejeli, oh, they don't understand how important that project may be to the people there. How many lives do we lose Every year. Has anybody looked at it so that you can make a joke about a very important critical project for that region? The president has directed me to look at equipment on rescue. We have boats, but we realize iko shida kwa sababu the lake is big. 6% is, well, the entire lake on our side is just 6%. Na mvuvi hajui mahali anavukia. So I am looking at even, I've already directed Kenya Maritime Authority under the mimi nilipewa instructions na boss wangu. Fix it. Nimepeana watu wangu and we're fixing it. We're designing a rescue helicopter because aerial view on the lake is what can help us. Otherwise kutafuta watu kwa bahari, wewe you know, is not easy. And there's no time depending on the equipment they have.
Kabisa.
So all those challenges we must transform. The other one is to diversify. Caged fishing, caged farming, and ponds, aquaculture. Today in Kabonyo, someone made a joke about Kabonyo. We're investing a lot of money to create the capacity of good quality fingerlings or seedling and come up with a plan for feeds. One of the greatest challenge in the blue economy space, particularly when you diversify to cage, is the feeds. So we are creating this thing that will be able to give us 7 million fingerlings every year. Our target is 21 million, so that we can be able to say we can restock the lake and we can give alternative, provide fingerlings kwa wananchi ambaye wameweka caged, wame create ponds, and now we are coming up with another plan. Kuna hizi makwari, mashimo yalichimbwa zamani. We are trying to develop a plan to do tuweke liner hiyo na tuweke maji na tubadilishe kwa mahali pa kukuza samaki.
Naam. Na kuna sehemu za kuweza kuhifadhia samaki kabla tumalizie ni kuruhusu uchomoke waziri.
Yes. Haishi hapo, kuna mambo ya value chain, my friend, kama omena. Omena, we are looking at how do we improve the value chain. Did you know that a lot of the restaurants in Nairobi here are supplied for tilapia from these small farmers who sell to, there's a very interesting value addition point in Kakamega today. In Kakamega, that government put in money and then private sector, they have a joint venture. So that now they are supplying fish into Nairobi and we can grow it. We have an issue, Rashid, with the per capita consumption. Not many Kenyans eat fish. Ni mimi na wewe tu kwa sababu labda tuzaliwa pwani. Even if in this studio, if you asked how many people, when is the last time you had fish?
Watu wengi, watu wachache wanakula samaki.
And it's not expensive. Don't say ati nyama ni ghali kuliko samaki. Samaki is in some instances is cheaper. Kama sio lobster na nini. But how many of them do eat fish? So we have to have this conversation. Kuleni samaki. Kuleni samaki iko na nutritious value, ina nguvu nyingi. Wewe elewa, nikisema hivyo inakupa ushujaa. Kwanza ukiwa nyumbani inakupa ushujaa. So nataka watu wakule samaki. So when we grow production, there's also market access. Ndio watu waweze kununua samaki na biashara ziweze kusonga mbele.
Kuweza kusonga mbele. Na ambapo kwa samaki nataka ulizungumze swala moja afu tuzungumze masuala sita kuachilie.
Yes.
Na ili la samaki, sehemu za kuwekea samaki, hata ukiwa gavana ulikuwa unajaribu, na sasa hivi ulivyokuwa umechaguliwa kama waziri, tukichukua tu mfano, tulikuwa tunasubiri kama watu waliwatoni sema kwamba tuweze kupata sehemu za kuhifadhi samaki wetu ili tusiwasioze, tulisomesha watoto wetu, tumefikia wapi?
Rashid, in Liwatoni, we have had a challenge. Hiyo project imestall. Even as we speak today, it's in court. Someone went to Okiya, if I got it, Okiya Omtatah went to court to stop the project. No, I'm sorry, I may made a mistake. I can kujia. Someone went to court. I'm not so sure. I heard it may be him, to stop the completion of the project, simply because the contractor, I found with my predecessors that yeye, he was bringing some standard equipment that would not meet the desires and the ambition that was thought through to develop the project. So he was told, move away. The contract time had lapsed. It's gone to court and had injected us to proceed, which is, I'm hoping the pronouncement is coming soon. But this is my plan for Liwatoni. I don't think government should inject more resources there. I don't think so. And you know how hard it is for government to continue to want to run private sector businesses. Government, we develop the infrastructure, we get the private sector. Waje wafanye nini? Wafanye hiyo biashara. Kama zamani, Liwatoni used to operate well because it was operated by some business people there. Now this one, we can have it at a point where everybody who catches fish come there, now operate, and they agree on how they will manage and pay the utilities that are needed.
Rashid, government has built a 2.7 billion fish port, first of its kind in Kwale, in Shimoni. And it's not just fish port. It has a similar facility like Liwatoni, maybe even bigger. And because of the project in Namaret, there in the same area, the Namaret project where we're doing with our KMFRI, to improve on quality of fish production, iko hapo. So production may not be the issue. Value addition we're addressing. Now we want people to come on board. Kando ya maboti ambayo tumenunulia wananchi under KEMFSED, we are redesigning. The president has spoken to me, and we are in agreement that we redesign. Instead of giving them just small fiber boats, we build boats that are big enough to go high seas and come back after 7 days with a minimum of 15, 16, 18, maybe 20 ton of catch. Then bring it to our land, our fish ports, and we process. So the next phase of boats that we will do, we're designing them now. It will not be small boats. I know we may not give to too many people. I know. Unajua hii ukijenga ndogo nyingi utawapa watu wengi. Ukijenga kubwa kiasi huwezi kuwapa watu wengi. But you can give it to groups, cooperatives, whereas they do it in shifts.
Lakini zitapata mazao makubwa.
Group moja iende this trip, they come back. Rashid, if you catch 30 tons of fish, easily doable in our EEZ and areas beyond national jurisdiction, ABNJ. And the law allows. Today, the regulations on Common Protocol East Africa, a Kenyan flag, a Kenyan-owned vessel, if it brings a catch in our EEZ and beyond high seas, ABNJ, you're not taxed. It becomes Kenyan product. So if you crossed our boundaries in the water and caught fish you bring into our shoreline, it's a Kenyan product. There's no taxes, there's no issues. 30 ton of fish, you're looking at not less than 12, 11, 13 million shillings. And that's a catch for about maybe, if we do it correctly, say 1 week out in the sea, you know? So there is that enormous opportunity. And today, Rashid, I want to tell you, the numbers of fleets that are Kenyan-owned, Kenyan flagged are increasing. I registered last month 2 new more vessels. There's others that have been completed. Kenyan-owned, Kenyan flagged, we are 24. We are at 24. Our target is 100. For this reason, tunasemanga illegal trawlers. Unajua wewe kama nyumbani kwako mwenye huko, si kutakuwa na watu, hata kama si binadamu, kunaweza kuwa na panya. And this is the same example of illegal fishing. If we don't occupy the space, exactly the point.
Wengine watakuja wavue tu.
So we need to really improve on that space and create market.
Na bila shaka kumaanisha kwamba kuna mengi ambayo yanazungumziwa hapa, na nimependa hilo swala la watu kwenda kupewa nafasi ya kwenda kuvua yale maji ambayo masafa marefu ya kina cha juu zaidi, kwa sababu kitambo sisi kwa wadogo tulikuwa tunawasifia tu ndugu zetu ambao walikuwa na uzoefu wa kutoka jamii kutoka Pemba, kwa wakija wakifanya uvuvi wakipata samaki wengi mpaka wavuvi wetu wakishangaa.
Masafa marefu.
Na nafikiri kwamba mipango kama hiyo ikija, vibali vikiweza kutolewa, tuweze kuona faida ya hii bahari ambayo Mungu ametupa, ziwa tunazio ama maziwa tunaona sehemu tofauti tofauti, na pia madini ambayo yako hapa nchini Kenya. Najua
Rashid, as we finish, I talked about the landing sites in the Lake region. I just want to assure we're doing the same program in Lake Turkana. Same program we're doing in Lake Turkana. That for me is the most untapped potential. Hiyo haijaguswa. Kidogo kidogo tu, uvuvi kidogo kidogo ule wa nini. The president has allowed us to raise resources to go to, he's directed other government agencies to work with us to raise resources for Lake Turkana. And we have programs. We're creating now 2 markets and landing sites. In the coastal region, contractors are on site. In some instances, 70%, 80%, 90%. Before July, towards the end of July, they need to hand over. And I warned them, mimi sitaki kusumbuliwa nao, tusumbuani, wao wako na job yao, yangu ni kuwalipa, ku agree on designs, we must proceed. You know, you're from Kwale. We're building something modern in Moepe, in Mombasa there in Kadongo. Kilifi Central pale karibu na bridge pale tunajenga. Kipini we have a landing site. Mokowe I went and saw the other day, na nimemwonya ule contractor, Ukicheza, ukiniharibia kazi, I will make it my business to speak to the other government agencies. Any contractor who messes me up, nitampelekea report kwa other government agencies, wasipawe kazi tena serikali. Kwa sababu pesa ya umma si ya kuchezewa. Me, I've told my contractors, mimi, I will walk to every ministry. Niwaambie huyu ni mhalifu huyu. Ni mwizi tu wa kawaida. Asipewe kazi ambaye, because there's a tendency of people believing that laxity katika ujenzi wa serikali ni kitu cha kawaida.
Asipewe sabuni.
It has to change.
Na
So there's quite some programs, bro. Quite some programs.
tutakuja kuleta na ndio maana na tutakuja kutafuta muda tuzungumze kwa kirefu, lakini tuje zungumza swala moja ambalo ningependa kuweza kujua. Ali Hassan Joho, umesikika si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kwa kukunukuu naweza kukunukuu pia kwamba hapa tulipo mimi Ali Hassan ndani ya serikali, alafu mimi tena nitoke niende wapi? Ni kauli ambayo nilisema kwamba nikikuona lazima unamaanisha nini ukisema kwamba uko hapo ndani na hautoki?
Nina swali mimi nitakuuliza. Am I allowed to ask you a question?
Nijibu kwanza afu utaniuliza.
Ndio nakujibu na swali. Before you came to Citizen, you had ambitions, Rashid, of wanting to become who you are today. A great anchor, a great reporter. Na sisi tunakuthamini sana. Tunakithamini sasa. Na Mungu akakujalia ukapata nafasi hiyo hapa Citizen. Mbona wewe utoki? Mbona utoki? And I want to say this to the Kenyan people. The most simplest or easiest thing to do is to criticize. Mimi nikusema Rashid hajui kazi yule, tangaza nini? Ah, mvaa tai gani? Badala kuvaa tai, it's very easy. What do I need? Smartphone. Ndio mimi huyu. Rashid Abdalla kitu gani bana? Utatuambia nini wewe? Pa, nimepost. Now tell me to come and take your post. Niambie mimi nije hapo nitangaze. Nitasuasua. Nitasuasua. So for me, it is very easy to criticize government. I've done it before. Now God has given me that opportunity. Bana, usilalamike, usiseme how to do it. Come and do it. Come and do it. And I'm here supporting the President of the Republic of Kenya to deliver to the Kenyan people. Sasa mimi nikae huko nikipiga nduru ama nije nichangie? Tachangia bro, niende wapi? Ah.
Na kuna sawa, tabaki hapo hapo.
Tutakutana hapa hapa.
Na kuna sasa hivi ni kwamba ulipochaguliwa ulikuwa ni wale mawaziri wanne, sivyo? Ambao walikuwa wataalamu, sawa, wataalamu wale ambao waliletwa wataalamu wanne kuingiza katika serikali, na baadaye kumekuja uno mkataba wa makubaliano ambao ulikuja baadaye, ukaona pia party leader wako naye pia wameweza kutia sahihi.
Wataalamu. Wataalamu.
Kuna lolote lile ambalo lipo zaidi ya makubaliano? Maanake mmesema kwamba tutafanya kazi.
Unajua bana, party leader wangu bana, you guys, me sometimes it saddens me when I see some people define Raila Odinga in the manner they define. Ule wanamuongea bana, my party leader has contributed immensely for the well-being of our country. He suffered also in equal terms. Amesota sana. And historia yake ukitizama, historia yake, maisha yake mingi ametumika kutumikia nchi hii. People may not understand because there are some people today that are very active that have no idea of the second liberation. Someone who doesn't even know how Moi operated. They don't understand how multi-party came, how people suffered, how lives were lost. Nobody knows. And nobody talks about it. They just find a heat of the moment, ile ya sahi. They are forgetting where this country came from. So I want you to understand, Rashid, the party leader of ODM has the interest of the country here, kwa roho yake. And you can't tell me otherwise. I've worked with him for so long. I know what he has done. I know how he has suffered. I know his contribution. Mpaka this space we're enjoying today, and the attempts of what is happening, particularly freedom of speech, watu wakiongea, people paid a price for it. So he made a decision, again, to help the country stabilize and also contribute to the development and address critical issues ambazo zina affect watu.
Naam.
Then on the other side, we have a president who the law allowed him what is defined as first past the post carries everything. Because that's the reality. We have a president who alishinda, akatangazwa, akatengeza serikali. Na he had a choice of staying strong because, let's be honest, there are no constitutional means to remove him today. You will have to be with him until 2027 and prepare yourself to. And you can't deny him the right to run. Who had already won and been declared a winner, formed government, who felt and let magnanimity in a way that he said, let's engage. Let's engage. I mean, what was the most critical issue in our country that hit us for so long? Politics of exclusion. Politics of exclusion. Rashid, mwingine akishinda kura. And that is why me and you we should be critical about, because the minority has never had space. Minority has never had space. You either, just to be in the conversation, you have to be from a major tribe. That's by design, Rashid. For far too long, imepangwa ipangike. So you deny people equity and equality, so that the status quo remain. What the president is doing today is to bring that equity, usawa. Once we achieve usawa and you come to understand, Rashid, that if I come from Bomani there, or is use the example we saw Kuranze, I don't need to have my person in government to get infrastructure. It becomes your right. Then it don't bother you that you have to go and certainly must elect one of your own. You will now vote for vision. You will vote for good ideas. You will vote for good quality of leadership. And you'll vote for transparency. And you will vote for leadership that can stand the test of time. So what these two great leaders are doing today, someone can easily sit on the side and criticize, because that's the easiest route. And unfortunately, most of those that are criticizing have had an opportunity to serve the nation for far too long. So please, wacha hawa viongozi wawili waunganishe taifa la Kenya.
Wapige kazi. Kwa nini unajua kwa nini nauliza swali?
Na mimi niko bro, niko hapa hapa. Mungu anipatie uhai. Ah, niko.
Uko hapo ndani?
Ah, tuko.
Naam.
Kabisa.
Sawa. Kwa nini ule swali? Kwa sababu tukirudia nyuma, na nafikiri nilizungumza pia na wewe wakati fulani kwa mahojiano, tukirudi nyuma ni kwamba wakati aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa amesalimiana wakati huo na aliyekuwa waziri mkuu ambaye ndio kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, watu wakasema kwamba haya yanafanywa kwa sababu ya kuleta maelezo kama haya haya ambayo unanipa, na baadaye tukaona kwamba
Rashid bana, Rashid,
waziri, na baadaye tukaona kwamba wanasafiri safari moja.
let me tell you something, Rashid.
Naam.
Kiislamu kwanza. And I can challenge ni kidini yoyote. Any religion, any faith. Mawiano is critical.
Kabisa.
And it is encouraged. Kimaisha, you're better off ukiwa mawiano. Now, the handshake of the previous regime was, you defined it the way you did. But the president has took it to a notch higher. He's saying, okay, it's not just a handshake. Let's develop a plan. Let's develop a plan. What do we need to address? Issues of corruption, cost of living, constitutional reform, and others, so on and so forth. He said, come, let's address them. So my party leader, Raila Odinga, listed the issues, consulted, yes, these really are the issues we need to address as a country. Then he even said, okay, fine, let your people come and help me deliver on these issues. I mean, what more do we want?
Na mtazamaji, Waziri Ali Hassan Joho anasema kwamba ile ni tofauti na sasa kwa sababu kuna mambo ambayo yameweza kuzungumziwa ili yaweze kufanywa kazi, na unasema utakuwepo.
Si kufanyiwa, tufanya pote. We are doing together because we are there together.
Sisemi kitu. Na kwa kumalizia tunaondoka. Ali Hassan Joho bado katika mmojawapo ya zile ndoto alizokuwa nazo ambazo mimi nazifahamu kwa kusikia ukitamka mahali ni kwamba ipo siku ungetamani kuweza kuliongoza hili taifa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, sivyo? Kwa kuuliza tu sasa hivi, kwa sababu umeingia serikalini, unafanya huduma, ni inasalia ndoto umeweka pembeni kwa sasa?
Bana, unajua bana, mtu ambaye hana ndoto, if you have no ambitions, you have no purpose, my friend. And One of the reasons as why I'm happy to serve under this government, because it recognizes equity and equality and usawa and umoja, and because that's where an opportunity will arise, Rashid. And I am sure, if you allow me, there's a managing editor here in Citizen. I want to assume in this space it could be the senior most in this space. Sio nataka siku moja kwa managing editor. Sasa mimi sina waziri sahihi. Na hapo juu katika kiti cha waziri kuna nini? Sisemi kitu.
Na mtazamaji, shukrani sana Waziri Ali Hassan Joho, asante sana kwa kuja. Ameweza kuja kuwa na muda mzuri sana tukaweza kuzungumza naye.
Asante sana.
Mimi nakutakia kila laheri waziri, na tunasubiria kwamba tuweze kuona faida kubwa sana katika masuala ambayo unaweza kuyashughulikia. Na mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha mahojiano yetu, tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Asanteni.